Kama wewe ni msikilizaji mzuri wa mziki, nadhani unajua kwamba nyimbo tofauti tofauti huwa zina hisia tofauti tofauti, na kinachosababisha hizo hisia kutofautiana kwa asilimia kubwa ni harmony ama chords, chord progression. Kwa hiyo katika video hii tutakuwa tunaangalia chord progression ya 3 3 6 7. Hiyo ndo ipi?
It's Herbala, baby. This is when I work classic. King D.
Savara, Savara, Savara.
Gotta wanna be on top. Yeah, but money. More power.
Nyimbo hizo zote ulizozisikia kuna kitu ambacho kinafanana. Hicho kitu ni chord progression. Kama wewe ni producer ama mtayarishaji audio ama mchezaji kinanda ambaye ukisikilizaga chord progression huwa uzipati, video hii ndo yako. Jina langu ni Tika kwenye Beat na hii hapa ni Mziki wa Mashariki. Kwenye alama ya ufunguo ambayo haina sharp wala flat, yaani A minor au C major, tatu yetu itakuwa ni C, alafu 6 F na 7 G. Kwa hiyo hii chord progression itakuwaga ni 3 mara 2, 6 mara 1, 7 mara 1. Ili kuonyesha ninachokimaanisha, tutaangalia baadhi ya nyimbo ambazo tayari unazijua. Nadhani mpaka hapo tutakapokuja kumaliza utakuwa tayari umeshaelewa kinachoendelea ni kitu gani. Tutaanzia kwenye ufunguo wa E minor ama G major. Nadhani huo tunaujua. Kwenye ufunguo huu tatu yetu itakuwa ni G, sita yetu itakuwa ni C major, alafu saba yetu itakuwa ni D major. Ili kuelewa chord progression hii, tutaanza na wimbo wa Siza Madini ambao unaitwa Kifungo Huru. Nadhani wote tunaujua. Tusikilize unavyokwenda na tuone namna unavyo sound sisi tukicheza kinanda chetu na tukaufuata. So G itachezwa mara 2, C mara 1 na D mara 1. Kwa hiyo itakuwa hivi: G, G tunajirudia tena, C, D. Kodi ya tatu mara 2, ya sita mara 1 na ya saba mara 1. 3 3 6 7. Kwa hiyo hiyo ni chord progression ya 3 3 6 7. Nyimbo nyingine ambayo inatumia chord progression hiyo hiyo na ipo kwenye ufunguo ama alama ya ufunguo hiyo hiyo yenye sharp moja ni Dorothea ya Jose Chameleone. Nadhani hii ni nyimbo ambayo wote tunaijua. Icheki uone. Kwa hiyo nyimbo hizi zinafanana katika key na katika chord progression. Nadhani itakuwa ni rahisi sana kuelewa. Hebu tusikilize kwanza alafu tucheze. Hata hapa kodi ya tatu wanaicheza mara 2, ya sita mara 1 na ya saba mara 1. Na kodi zenyewe ni G mara 2, C mara 1 na D mara 1.
Kwa hiyo utakuwa unasikia kitu kama hiki.
Yoyo mwana gwe nalonda yamanyiyo omukwano, emmere yo n'afumba buli kalungi n'aleeta omulungi omuteefu. Dorotiya tabukabuka.
Nadhani unasikia kwamba tunacheza kodi zile zile kwenye mzunguko ule ule, tupo kwenye key ile ile. Kwa mtazamo wangu naona hizi nyimbo zinafanana sana, ingawa rhythm zinazochezwa kwa kila chombo ni tofauti na waimbaji wanavyoimba ni tofauti, lakini ile misingi ya nyimbo zenyewe ni hiyo hiyo.
Mumwewale nkyakuyomba Dorotiya, abalala bonna bannema omukwano tebalina.
3
Muleke Dorotiya, Dorotiya maitiya, tokwata
6 7, 3 mara 2, 6 mara 1, 7 mara 1.
Dorotiya, Dorotiya, Dorotiya mwagala. Dorotiya, Dorotiya.
Situmii inversions ili tuweze kufuatilia vizuri. Kwa hiyo nadhani hilo limeeleweka. Nyimbo ya tatu ambayo tutatumia hii siyo ya Kiswahili,
Mulungi okuza madodo.
ni msanii kutoka Uganda anaitwa Grenade Official. Nyimbo hii inaitwa Zarina. Nadhani Zarina, Zari tunamjua. Huyo huyo ndiye alikuwa anaongelewa. Ukisikiliza usikilize maneno, lakini usikilize mziki wenyewe unavyoenda. Hata katika hii G inacheza mara mbili, C mara moja na D mara moja. Kwa hiyo bado tuna 3 3 6 7. Nadhani hizo nyimbo tatu tulizoziangalia kwanza umeelewa kwamba zina mfanano fulani. Sasa tutaingia kwenye alama ya ufunguo nyingine tukiachana na hii yenye sharp moja, na tutaangalia vile vile nyimbo zingine ambazo zinatumia chord progression hii hii ya 3 3 6 7. Sasa alama ya ufunguo ambayo tunaenda kuangalia ni E flat minor ama G flat. Sasa hii alama ya ufunguo ina flat 6. Kwa hiyo moja yetu ni hii, alafu tatu yetu ni hii, kwa sababu mbili ndo hii. Kwa hiyo tutadili na 3 mara 2, alafu 6, alafu 7. Kitu kile kile, nadhani ukisikiliza utakuja kukielewa vizuri. Nyimbo nyingine ambayo tunaenda kucheki inaitwa Sivao ya Vyper Ranking. Huyu ni msanii kutoka Uganda, ni mchezaji mzuri wa dancehall. Kwa hiyo ukicheki utakuta anatumia kodi zile zile, lakini kwenye funguo hiyo hiyo.
Girl, you're you I can't forget. And I go lose my oxygen.
Nataka uone kama kuna mfanano wowote ule.
And I go tell your auntie Jane.
Kodi ni zile zile,
You know you took my heart. 'Cause you bring out the best of me.
3
Your love, they making me feel complete. Baby, you're all I need. Like a piano, you make me sing. Da-di-da-di-dum-dum-dum. Da-di-da-di-dum-dum-dum.
G flat, B, D flat.
Da-di-da-di-dum-dum-dum. Da-di-da-di-dum-dum-dum. Baby, darling, mutima gwange muli, muli. Nze sivawo wano, sivawo wano. Ne gy'olaga, I go follow you girl, I go follow you girl.
Nadhani sasa hivi tumeanza kuelewa 3 mara 2, 6 mara 1 na 7 mara 1.
Jjukira gye twava bwe nkuba kwa ate gwe kyaliko ku makya tewafumbanga bukiss baby nabwo mbumisinga akalulu k'omutima gwe yawininga
Kwa hiyo huyo ni Vyper Ranking kutoka Uganda.
sunga girl, you got a soft body.
Nadhani umewahi kusikia hiyo chord progression mara nyingi tu. Kwenye huo ufunguo tutaishia hapo, alafu tutahamia ufunguo mwingine. Nadhani huo wimbo wote tunaujua, wa Z Anto kutoka Tanzania, Binti Kiziwi. Sasa huu upo kwenye funguo ya F minor ama A flat major. Kwa hiyo kodi yetu namba 1 itakuwa ni F minor, namba 2 itakuwa ni G diminished, alafu 3 itakuwa ni A flat major. Kwa hiyo hii ndio tatu yetu, alafu kwa hiyo hii ndio sita, hii ndio saba. Moja tena tunarudia, tatu tunarudia. Unaona kwamba hiyo inachezwa mara mbili, alafu sita mara moja na saba mara moja.
Ningemzoea rafiki yake, basi ningemtuma, ningezitambua ishara zake kwake
Nadhani inaeleweka.
ningemzoea rafiki yake, basi ningemtuma, ningezitambua ishara zake kwake mi ningefika. Sisili ninampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi juu yake.
Nadhani hiyo chord progression ya 3 3 6 7 nadhani sasa hivi inaeleweka. Kwa hiyo kuna kama zoezi kidogo naenda kukupa. Nyimbo hizi ziangalie, zipo kwenye chord progression hiyo hiyo, lakini nitakuwa sitaji alama ya ufunguo, funguo ama kitu kama hicho. Itabidi utafute mwenyewe afu niambie kama umepatia. Utakuwa unaniambia hapo kwenye comments umepata key gani, kwa sababu hicho nacho ni kitu muhimu. Baada ya kujua kwamba chord progression sasa hivi inajulikana ni 3 3 6 7. Hiyo nyimbo nadhani unaijua, inaitwa One Day ya Aslay na Dogo Janja. Nadhani umewahi kuisikia. Jaribu kuangalia ama kutafuta hapo kwenye kinanda chako uone ni key gani, lakini kwa hiyo utakuta kwamba kodi ya tatu inarudiwa mara mbili, ya sita mara moja na ya saba mara moja vile. Kwa hiyo hiyo ni 3 3 6 7. Na cheza kwanza uone. Kama utakuwa umesema ufunguo ni wa G sharp minor ama B major, utakuwa umepatia. Kwa hiyo kodi zinazochezwa ni B mara mbili, alafu E mara moja na F sharp mara moja.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Wenda Mungu wako atakupa Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday,
Kama umesema hivyo utakuwa umepatia. Nadhani chord progression hii hatutaenda mbali zaidi. Hiyo ni mifano ya nyimbo ambazo zinatumia chord progression hii. Bila kusahau masponsa wangu kwa video ya leo, hawa watu ni Mount Carmel Pre and Primary School. Wapo pale wilaya ya Ilemela jijini Mwanza, eneo la Ilalila. Wanafundisha vizuri, wana huduma nzuri ya chakula, wana usafiri, wana kila kitu ambacho kinamwezesha mtoto kusoma vizuri. Kwa hiyo nakushauri sana uwacheki. Unaweza ukajikuta mtoto wako anatakiwa asome pale ila ulikuwa hujui. Kwa hiyo nakupa taarifa hiyo. Naomba ucomment hapo chini chord progression inayofuata. Hiyo ndo comment ambayo nataka kwa mtu ambaye ameangalia video hii hadi mwisho. Jina langu ni Tika kwenye Beat na hii hapa ni Mziki wa Mashariki. Tukutane kwenye chord progression inayofuata.